Kupaza sauti yako kumuomba Mungu.
Amina.
Nataka mwaka 2025 usichoke kupaza sauti yako. Haijalishi unapitia nini, haijalishi umezungukwa na nini, haijalishi una changamoto gani, haijalishi ni maneno ya watu, haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni laana zinakusumbua, haijalishi ni mateso, haijalishi una maumivu, umekuwa ni mtu wa kulia kila siku. Mimi nataka usichoke kupaza sauti yako mbele za Mungu. Endelea kung'ang'ana na huyu Yesu mpaka kieleweke. Endelea kung'ang'ana na huyu Mungu mpaka kieleweke. Endelea kupaza sauti yako mbele za Mungu mpaka Mungu akujibu. Endelea kumpigia kelele huyu Mungu mpaka akujibu, mpaka atende kwenye maisha yako. Kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 10 kuanzia ule mstari wa 46 mpaka wa 52. Fika Yeriko. Hata alipokuwa akishuka njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule kipofu, yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Na ule mstari wa 47 unasema, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na ule mstari wa 48, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Na ule mstari wa 50, akatupa vazi lake, akaluka, akamwendea Yesu. Na ule mstari wa 51, Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Amina. Ndio.
Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Mm.
Na ule mstari wa 52 unasema, Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Amina.
Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Tunasoma habari ya kipofu Bartimayo. Tunaambiwa licha ya upofu wake alikuwa ni muombaji.
Amina.
Tunaambiwa siku moja Yesu akiwa ametoka Yeriko akiwa na wanafunzi wake, yule kipofu aliposikia ya kwamba ni Yesu anapita, kwa kuwa yeye alikuwa haoni, tunaambiwa yule kipofu akaanza kupiga kelele, akaanza kupaza sauti yake kwamba Yesu unirehemu, mwana wa Daudi unirehemu.
Mm.
Watu waliokuwa pembeni yake wakaanza kumfokea, wakaanza kumkataza ya kwamba unatupigia kelele, hebu acha usumbufu. Inawezekana walimwambia mambo mengi, inawezekana walimwambia vitu vingi yule kipofu, lakini yule kipofu hakuacha kupaza sauti yake alipojua kwamba Yesu Mnazareti ndiye anayepita kando kando ya ile njia. Tunaambiwa kaendelea kupiga kelele kumwita Yesu mpaka Yesu akamsikia na akasema mwiteni. Na alipoitwa Yesu akamwambia, unataka nikutendee nini? Unataka nikufanyie nini? Yule kipofu Bartimayo akamwambia, ninataka kuona.
Amina.
Na kwanza akamwambia unirehemu. Hiki kitu hata baba alitufundisha. Tunakosea kuomba. Tunapeleka haki zetu mbele za Mungu pasipo kumwambia Mungu aturehemu.
Mm.
Tunapeleka shida zetu mbele za Mungu, tunamlalamikia Mungu, tunamnung'unikia Mungu pasipo kumwomba Mungu rehema.
Huyu kipofu akaomba rehema, akasema, mwana wa Daudi unirehemu, Yesu nirehemu. Yesu naye akamsikia, lakini alimsikia kwa kupaza kwake sauti, kwa kuendelea kwake kupiga kelele. Asingeendelea kupiga kelele, Yesu asingemsikia. Asingeendelea kupaza sauti yake, Yesu asingemsikia. Yule kipofu hakuangalia kelele za maadui zake. Yule kipofu hakuangalia wale watu wanasema nini. Yule kipofu hakuangalia wale watu wanamtukana kwa kiasi gani.
Amina.
Nawe nataka upaze sauti yako kwa kelele, ukimwomba Mungu akukumbuke, ukimwomba Mungu akutazame tena, ukimwomba Mungu akuangalie tena.
Amina.
Usichoke kupaza sauti yako, usichoke kulia kumwomba Mungu, usichoke, endelea kung'ang'ana mpaka huyu Yesu akusikie, mpaka huyu Yesu akujibu mwaka 2025. Tukiwa tunaendelea na maombi yetu, usichoke kupaza sauti yako, usichoke kumlilia Mungu, usichoke kupiga kelele mbele za Mungu.
Amen. Ndio.
Haijalishi sasa ndugu zako wanasema nini, haijalishi sasa jirani zako wanasema nini, haijalishi sasa majirani zako wanaongea vitu gani kuhusu wewe. Wewe songa mbele na uendelee kupiga kelele, ukiendelea kumsihi Mungu akujibu. Endelea kupaza sauti yako mwaka 2025. Usichoke kupaza sauti yako, usichoke kumwomba Mungu, usichoke kumlilia Mungu. Endelea kupiga kelele mbele za Mungu. Haijalishi madaktari wamekwambia nini, haijalishi ndugu zako wamekwambia nini, wamesema ugonjwa hautapona, wamesema hizi ni roho za kurithi. Wewe endelea kupiga kelele ukimlilia Mungu, uendelee kupaza sauti yako ukimwomba Mungu. Usikate tamaa.
Amen.
Maneno ya ndugu zako, rafiki zako yasikukatishe tamaa. Maneno ya jirani zako yasikukatishe tamaa. Uendelee kupaza sauti yako mpaka pale Yesu atakapokusikia.
Amen.
Uendelee kung'ang'ana na huyu Yesu mpaka pale atakapokusikia. Usikate tamaa. Nataka mwaka huu usikate tamaa. Mpigie Yesu kelele, paza sauti yako. Haijalishi pembeni yako anaongea nini, anasema toka umeanza kuomba haujafanikiwa.
Yes.
Hizo ni kelele za maadui zako, hivyo ni vitisho vya maadui zako.
Ndio.
Uendelee kupiga kelele kwa Mungu, uendelee kupiga kelele kwa Yesu, na yeye atakujibu.
Amen.
Tunaona huyu kipofu alikuwa na imani. Tunaona huyu kipofu alikuwa muombaji. Ina maana ndani yake alikuwa na uombaji. Ina maana ndani yake alikuwa na tumaini la kumtumainia Mungu. Hakuacha kumtumainia Mungu pamoja na ukipofu wake. Hakuacha kumtumainia Mungu pamoja na ukilema wake. Pamoja na ukipofu aliyokuwa nao, aliendelea kumwomba Mungu. Lakini wewe ni mzima, huna macho mawili, huna mikono yote, huna miguu yote, unaongea, unashindwa kupaza sauti yako mbele za Mungu, unashindwa kumlilia Mungu, unashindwa kuongea na Mungu. Na ndio maana Baba asubuhi amesema hapa tunakuwa kama watakatifu, tunaonekana tuongei, lakini tukiwa nje hapo si ni waongeaji wazuri sana.
Amen. Hakuna jaribu. Amen.
Yaani sisi ni watetaji wazuri sana, ni wasengenyaji wazuri sana, ni watu wa kuongelea maisha ya watu wazuri sana, ni watu tusiokaa kwenye majumba yetu tukatulia, huko nyumba hii, huko nyumba hii, huko nyumba hii, kote unaenda kusambaza maneno ya uongo, pengine ni ugombanishi. Hakuna kitu kingine kinachokupeleka huko. Kwa nini huo muda usipige kelele kumwomba Mungu? Kwa nini usilie na huyu Yesu? Kwa nini usimwite Mungu ukaendelea kupaza sauti yako kuliko kuendelea kutembea kwenye majumba ya watu, kugombanisha watu, kusengenya watu, kufarakanisha watu? Kwa nini huo muda usitumie kupaza sauti yako mbele za Mungu, kwamba Mungu, maisha nayo yaishi yamenichosha, kipindi nilicho nacho kinanichosha, watoto nilionao wananiumiza, uliwaleta kwangu kama baraka, lakini wamekuwa kama mwiba, wananichoma mama yao, wananifanya niwe na maumivu. Kwa Lakini tumekuwa ni watu wa lawama.
Sana.
Tunamlaumu Mungu, tunaona Mungu kama hayupo, tunaona Mungu kama hafanyi, tunaona Mungu kama ana upendeleo, na ndio maana tunakuwa sio watu wa kutulia kwenye madhabahu moja. Leo tuko mahali hapa, kesho tuko mahali hapa. Tatizo sio Mungu, tatizo sio mtumishi, tatizo liko kwako we mwenyewe. Mimi nataka mwaka huu ukawe ni mwaka wa mabadiliko kwako, ukapiga kelele kwa Yesu, ukapaze sauti yako kwa Mungu.
Yes.
Kama kweli una maumivu na maisha unayopitia, kama kweli unachukia hali ulionayo, mimi naamini utapaza sauti yako mbele za Mungu.
Amina.
Kama kweli maisha unayoyaishi yamekuchosha, utapaza sauti yako mbele za Mungu. Kama kweli umechoka kuitwa ombaomba, utapaza sauti yako mbele za Mungu. Kama wamekupa majina yasiyofaa, hata wakikuona wanajua shida yako ni nini. Wanajua tu huyu mama fulani amekuja kuomba, wala hajaja kufuata kitu kingine. Yachukia hayo maisha na upaze sauti yako mbele za Mungu. Ya Mungu anakuambia wai wala achelewi, lakini wanaomuomba Mungu ni wengi, wanaotoa sadaka ni wengi. Wewe sadaka hautoi, sadaka ni mvivu kutoa. Unaona kana kwamba unamfaidisha mchungaji. Yetu kazi ya Mungu haiwezi kwenda. Nilimsikia mtumishi mmoja anasema, wanasema nimeweka kiingilio kikubwa kwa ajili ya kuniona. Wanataka redioni niendeje? Wanataka kwenye TV niendeje? Wanataka hilo kanisa niliendesheje? Kuna watu wengine wakisikia habari ya michango ndo waoni kanisani. Ndo kama umemfukuza.
Amen.
Yaani akisikia neno mchango, ye kanisani haonekani.
Amina.
Hamtamuona. Mbona mpendwa wetu hatumuoni? Anaweza akavuta baada ya muda fulani ndo mkamuona.
Baba.
Hao mwingine unakuta anajiwenga yeye mwenyewe, hataki kuulizwa habari ya ule mchango. Lakini asijue, ndio ipo sasa. Baba akisema sadaka, unakuta watu wanalalamika. Michango imekuwa mingi.
Aya.
Mtumishi wa Mungu naye kazidi. Lakini kazi anayoifanya mnakuwa muioni.
You know?
Kile anachokuwa amekisema mnakuwa mkioni.
You know?
Labda tunatoa pesa kwa ajili ya kitu fulani, kinakuwa hicho kitu hakionekani wapendwa. Unakuta hicho kitu kinaonekana. Tatizo sio Mungu, tatizo ni sisi wenyewe. Tatizo ni mioyo yetu wenyewe.
Amina.
Tatizo ni tabia zetu wenyewe. Mimi nataka ukaanze kupaza sauti mbele za Mungu.
Amina. Amina.
Ukaanze kupiga kelele mbele za Mungu.
Ndio.
Usiwe wewe ni sina kila siku. Siku moja washangaze wenzio.
Amina.
Mwambie na mimi leo ninacho hiki hapa nafanya.
Yes.
Tatizo letu hata Mungu akitupa tunakaa kimya kana kwamba Mungu hajatupa.
Amen.
Hata Mungu akitutendea tunakaa kimya, hatusemi kwamba Mungu ametutendea. Ngoja nikwambie, hiyo neema uwaga inaisha. Hayo mafuta uwaga yanaisha. Inawezekana kupitia mafuta ya mtumishi wako wa Mungu ndio aliyekufanya umepata hata hiyo fedha, lakini unakaa kimya, hata fungu la kumi upeleki mbele za Mungu.
Nafunga.
Tuache kumshukuru labda mtumishi wa Mungu kwamba Baba, kwa hakika ulivyoniombea Mungu amefanya, kwa hakika kwa ulivyoniombea Mungu ametenda. Hata fungu la kumi tu unamwibia mpaka Mungu. Tumefika mahali tunamwibia mpaka Mungu. Ndio maana biashara zetu haziendi, ndio maana maisha yetu hayaendi, na ndio maana tunapigwa kila siku, kwa sababu fungu la kumi linasimama kama ulinzi wa maisha yetu. Kwenye familia zetu litasimama, lakini imefika mahali tunamwibia mpaka Mungu. Halafu unaona pale mahali hapana majibu yangu, pale mahali naona kama ninachelewa. Unahesabu hadi siku ulizokaa mahali hapa, unaona kana kwamba Mungu hafanyi, Mungu hatendi, Mungu hajibu. Wewe umejichunguza, tatizo ni mtumishi, tatizo ni huyu Mungu, au shida ipo kwako wewe mwenyewe? Tuache kumlaumu Mungu, tuache kumlalamikia Mungu, tupaze sauti zetu tukimwomba Mungu, tupaze sauti zetu tukimlilia Mungu.
Ndio. Amen. Amen.
Kipofu alikuwa ni muombaji, kipofu alikuwa na imani, na ndio maana Yesu akamwambia imani yako imekuponya.
Yes.
Mimi nataka tukawe na
Yes.
Kwa nini linatokea hili? Kwa nini inakuwa hivi? Mungu anataka kukuona uvumilivu wako.